Kwa majina anaitwa Leonard Sembwe, ni mwandishi wa habari kutokea kata ya Kasela, na siku ya leo, siku ya tarehe 10 mwezi wa 6 2026, nimekuja kushuhudia tukio moja la mchungaji Michael aliyekuja kufunga ndoa Kahama kwenye Divine FM Radio ambao inapatikana kwa frequency za 93.3.
Waulika
Welcome to the Music Surgery.
chemichemi yako ibarikiwe. Furaha.
Naitwa Joven Mwenes. Baba huyu ni diwani wetu mstaafu, ni tuko naye pale kijijini. Huyu ni binti tu mwanafunzi wake kanisani. Huyu ni mama wa Nzengo, anawakilisha Nzengo mama huyu hapa. Yeah. Huyu hapa katibu wa wamama kanisani. Huyu ni mtoto wangu. Nadhani huyu naye ni mtendakazi pale kanisani. Huyu ni mtendakazi Bukene, yule nadhani ni mchungaji. Kwa hiyo ndugu zangu mliofuatana pamoja nasi, basi tumefika maeneo haya kusikiliza maelekezo ya kiongozi wetu kwa zoezi lililotuleta mahali hapa. Naomba kuwasilisha. Bwana Yesu asifiwe.
Hapa ndio Divine. Ingekuwa ni siku ya kawaida tungekuwa kanisani, lakini alisema tuifanye tu ofisini kwa ajili ya kurekebisha, maana watu waliingia kwenye mahusiano bila utaratibu na watoto wamefika wakubwa hivi, lakini ameona ni vizuri kutengeneza heshima ya ndoa, lazima tamko litolewe, japo walifanya maagano wenyewe zamani, lakini sidhani kwamba inazuia watu wasiendelee kuoana. Labda nizungumze swala la ndoa. Ni watu wawili wanapopatana wakakubaliana, hatimaye wakaenda kwa wazazi wakapewa ruhusa au idhini ya kuishi pamoja, ndoa inaanzia hapo. Siku mlipokutana mkakubaliana, ndio ndoa inaanzia hapo. Hivi vyeti vya serikali ni sheria ya ndoa ya mwaka 72. Kabla ya hapa hakukuwepo na sheria ya ndoa. Hivi vyeti vya serikali vinasaidia pindi huyu bwana atakapokuwa hayupo au huyu atakapokuwa hayupo, alikuwa anamiliki mali, utaulizwa cheti cha ndoa kiko wapi, ili uwe na uhalali wa kurithi au kumiliki zile mali ambazo mlichuma wote pamoja. Mimi niliondoka na mke wangu, nilipokuwa nafuatilia ilibidi niende mahakamani, wanauliza cheti cha ndoa, kama huna basi habari. Lakini cheti cha ndoa ni sheria ya serikali inayofanya watu wawili hawa kusaini lile agano la ndoa kuthibitisha kwamba huyu ni mtu mke na mtu mume ni halali. Hivyo walipokuwa wanaishi, walikuwa wanaishi ni kweli, ni ndoa ilikuwepo ya watu wawili, lakini kisheria haikuwa halali. Lakini sheria ya ndoa ya mwaka 72 inampa uhalali wa kudai, kufuatilia, kusimamia na kadhalika. Sawa sawa, umenielewa wazee? Na kama wewe hujatengeneza haina gharama. Tunaona hapa tunafanya rahisi tu, tunamaliza, watu wanaenda kula ubwabwa. Kwa hiyo Michael ameamua kuhalalisha kila alichokuwa amekifanya gizani. Hapa anaweka wazi, nyie wote mnatangaza baba alifunga ndoa na mama yetu, au sio? Mchungaji ana ndoa. Unaona? Sasa ndoa sio ile, sio hii, ndoa ni ile. Lakini hapa sasa anahalalisha kisheria. Kwa maana mnasaini cheti cha ndoa ili kuwapa uhalali wa mambo yatakayotokea mbele. Biblia inasema Mungu alifanya msaidizi. Na msaidizi maana yake nini? Anayesapoti maono ya mumewe, anayesaidia kazi zilizopo, zinazoendelea na zitakazoanza. Ulezi wa watoto mpaka watoto wamefika hivi, ina maana amefanya kazi kubwa sana, au sio mama? Ni wewe eti? Umefanya kazi kubwa, ila sasa ndio umetambuliwa rasmi.
Zamani ulikuwa unaitwa mke, lakini ambaye hatambuliki. Ndio leo mama wewe sasa umeshika nafasi yako ya kuitwa mama wa ndoa kihalali, na watakutambua hivyo na utatambulika hivyo. Amina. Basi tuombe. Ninambariki Michael pamoja na Rosalia ambao wameamua kurekebisha, kubariki ndoa yao, na nawabariki kwa jina la Bwana wa majeshi, na pindi watakapoendelea kuishi, agano hili na mahusiano haya yaendelee, na kusiwepo na kitu chochote kitakachoweza kuwatenganisha katika jina la Yesu. Amina.
Amina.
Mungu awabariki sana. Bwana Yesu, ninaombea pete hizi kama alama ya agano ambalo wanalifanya leo, kama uaminifu kwamba tangu walipokubaliana wakaanza kuishi, leo wanavalishana pete hizi kama alama ya uaminifu, agano la uaminifu na agano wanalolifanya leo, kama zilivyo pete ambazo hazina mwisho, na ndoa yao isiwe na mwisho katika jina la Yesu. Wabariki zaidi wajukuu wao, watoto wao na familia na kanisa wanalolichunga liendelee kukua na kuongezeka katika jina la Yesu. Amina.
Amen.
Hebu anza wewe kumvalisha mwenzio.
Ndiyo.
Sema wewe ni nani? Mimi nani?
Mimi Mikaeli nampokea Rosalia Jackson awe mke wangu wa ndoa siku zote za maisha yangu, na Mungu atubariki tumbo la uzao wake na watoto wake kwa jina lako Yesu.
Unampokea nani awe mke wako wa ndoa siku zote za maisha yako? Na Mungu abariki tumbo la uzao wake na watoto wake kwa jina la Yesu. Pokea pete hii kama alama ya uaminifu, agano mnalolifanya leo lidumu milele na milele, na asiwepo mtu wa kuwatenganisha wala chochote cha kuwatenganisha.
Pokea pete hii kama alama ya uaminifu, agano unaolifanya leo lidumu milele na milele, na asiwepo mtu wa kutenganisha wala chochote cha kututenganisha.
Ee Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie.
Amina.
Subiri kidogo.
Wewe Rosalia, sema mimi ninakupokea uwe mume wangu wa ndoa tangu tulipokubaliana kwamba mimi niwe msaidizi wako, mimi ni chema kutoka kwa Bwana, nitakuheshimisha na heshima itakuwa langoni pa mji.
Rosalia, pokea uwe mume wangu wa ndoa. Tangu tulipokubaliana, mimi ndiwe msaidizi wako, mimi ni chema kutoka nitakuheshimisha na heshima itakuwa langoni tangu leo.
Tangu leo heshima yako, jina lako, nafasi yako vitaongezeka, kibali kitaongezeka kwa sababu umepata chema.
Heshima yako, jina lako, nafasi yako itaongezeka, kibali itaongezeka, sababu nimepata chema.
Pokea pete hii iwe alama ya agano la ndoa tangu leo na hata milele.
Pokea pete hii iwe alama ya agano la ndoa tangu leo hata milele.
Ee Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie.
Amen. Sasa ni yako. Leta shule ya chekechea ya hii aje asome sawa. Mbona wanajua kusoma na kuandika? Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe wewe ni iwe na uwe mke wako kuanzia sasa na hata milele.
Amen.
Shika vizuri. Shukuru kwa ajili ya tukio hili ambalo wewe mwenyewe ulilifanya siku ile ulipounganisha Adamu na Eva katika bustani ya Edeni, ukawabarikia, ukaachilia nguvu, ukasema wakazae, waongezeke, wakatiishe nchi, wakatawale. Kuanzia sasa ndoa hii ikawe na uzao wa kanisa, uzao wa matumbo yao, na baraka za Mungu zikaongezeke kwenye maisha yao. Ni katika jina la Yesu ninaomba, amina. Na Mungu mnapoondoka watangulie, mfike salama, mle ubwabwa salama, mambo yaende vizuri.
Amina. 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 Amina.
Amina. Leo.
Nakupenda mwali wewe, lolololo sweet wewe, ninakupenda mwali wewe, lolololo sweet wewe, nakupenda wewe, nakupenda wewe.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu muumba mbingu na nchi aliyeniwezesha kuifikia siku hii ya leo na hatimaye tumekamilisha tendo hili kuu la kibibilia.
Usiku wa leo umebarikiwa, mwana mwali umebarikiwa, marafiki wamebarikiwa, ndugu wazazi wamebarikiwa, na wageni wamebarikiwa. Ase leta champagne, weka keki mezani, waite wageni, tule tujivinjari. Leta champagne, weka keki mezani, waite wageni, tule tujivinjari. Leta champagne, weka keki mezani, waite wageni, tule tujivinjari. Leta champagne, weka keki mezani, waite wageni, tule tujivinjari. Nataka nikuite we mama yoyo, na wewe unite mi baba yoyo.